Kiburi huwa kinaondoa neema. Tunaposema habari ya neema, neema ni kipawa cha Mungu ambacho alikiachilia kwa wanadamu ili kiweze kuwasaidia katika mambo yao yote. Manake mtu mwenye neema huaga anakuwa ana kibali hata mahali ambapo hastahili kuwa na kibali. Maana neema kazi yake ni kumstahilisha mtu asiyestahili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tulivyo tunaishi kwa neema. Tunakula kwa neema, tunatembea kwa neema, tunavaa kwa neema. Haimaanishi kwamba sisi ni watakatifu sana mpaka tuwe na nguvu ya kuishi, ama haijalishi kwamba sisi ni wazuri sana ndio maana Mungu ametupa uzima, bali ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu aliiachilia maishani mwetu ndio maana tunakula vizuri, tunavaa vizuri, tunalala vizuri, tunatembea vizuri. Hata kama tuna matatizo ambayo tunahisi kwetu sisi ni changamoto, lakini Mungu ameachilia neema ambayo inatufanya tunaweza kustahili hata sehemu tusiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye anakuwa na kiburi, ile neema ambayo Mungu anakuwa ameiachilia ndani ya yule mtu huwa inaondoka. Na ikishaondoka ndani yake, yule mtu anabaki kuwa mtu wa kawaida. Ndio pale unaweza jiuliza, mbona nilikuwa nafanya biashara fulani, na yamkini nitoe mfano mwepesi. Mfano huu ni mwezi wa 6, ni majira ambayo watu wanauza nguo za baridi sana. Amen. Lakini utashangaa kipindi ambacho kuna joto ndo ulikuwa unauza sana, alafu majira haya ambayo ndo uhitaji ni mkubwa hauwezi kuuza. Kumbe kinachofanya saizi usiuze ni kwa sababu kipindi ambacho ulikuwa unaweza kuuza ulijihesabia haki, ulijiona unaweza, ulijiona una kibali zaidi ya wengine, ulijiona una nguvu zaidi ya wengine, ulijiona unaweza zaidi ya wengine. Na kwa sababu hiyo ile neema ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwako ya kukufanya ufanye biashara vizuri hata majira ambayo ustahili kufanya, ile neema inaondoka. Na ile neema ikiondoka, hata kama kweli unachokifanya kwa wakati huo kina uhitaji, hauwezi kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo hivyo unaweza ukawa yamkini kipindi ukiwa binti ndo unachumbiwa, haukujua kupaka wanja, haukujua kupaka poda, haukujua kufanya chochote ambacho kinakufanya umvutie mwanaume akupende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, na wakati mwingine umejua kupaka wanja, umejua kupaka mafuta mazuri, umejua kutumia perfume nzuri, umejua kuvaa vizuri, ukiinua tu kiburi ndani yako, ile neema ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwako ya wewe kupendwa, hata kama ulikuwa una sura kama ya kwangu ya kuzomea, lakini unajikuta mtu anakuchukia bila sababu. Unajikuta mtu anakuchukia, na wakati saa hii ndo unajua kupaka wanja, saa hii ndo unajua kuvaa vizuri, saa hii ndo unajua kutembea vizuri, saa hii ndo unajua hata kuongea vizuri. Lakini kwa sababu tu ndani yako unainua kiburi, ama kwa sababu ndani yako umeweka kiburi, ile neema ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwako anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile neema ikishaondoka, automatically unatoka kwenye nafasi yako. Sasa inategemea ulikuwa unafanya nini. Inategemea Mungu alikuwa amekupa nafasi gani. Inategemea Mungu alikuwa amekuweka wapi. Na kwa sababu tu ile neema imeondoka maishani mwako, unajikuta unaanza kuishi maisha ya kawaida. Kumbe ni nini shida? Ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikifika mahali unajiona, unahisi unajua sana, hautaki kusahihishwa, hautaki kurekebishwa, hautaki kueleweshwa, ujue tayari shetani ameweka kitu ndani yako. Na kama ameshaweka kitu ndani yako, anachotaka kukifanya ni kukupoteza. Na anakupoteza ukiwa unajiamini kwamba mimi ninaweza, mimi ninajua, mimi ninastahili. Na kwa sababu ya msimamo wako huo huo, ndio hivyo hivyo anavyokutoa kwenye nafasi yako. Ukiwa mnyenyekevu, hata kama haustahili, Mungu anaweka neema ndani yako.
Ukiwa mnyenyekevu, kuna mahali hata kama haufai utafaa. Ukiwa mnyenyekevu, kuna watu hata hutakiwi kuongea nao, lakini kwa sababu ya unyenyekevu ambao Mungu ameuweka ndani yako, kuna watu utawaongelesha. Ukiwa mnyenyekevu, kuna watu hata ustahili kuwa karibu yao, lakini kwa sababu ya unyenyekevu ambao uko ndani yako, unaweza jikuta unapata connection. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unafanya biashara na kile unachokiuza hakina hata mvuto wa hivyo, hakina hata muonekano mzuri wa hivyo, lakini namna yako unavyojua kujishusha mbele ya wateja, namna yako unavyojua kujishusha mbele ya wale watu unaowahudumia, kuna mtu tu anasema ngoja nichukue. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni neema ambayo Mungu anakuwa ameiachilia ndani yako kwa sababu ya unyenyekevu. Lakini kile shetani huwa anafanya, anaweka kiburi ndani yako, na kile kiburi kinakufanya ujione unaweza, na kile kiburi kinakufanya uone unachokifanya sio wewe unahitaji watu, bali watu wanakuhitaji wewe, na kwa sababu hiyo unajikuta unawapoteza. Juzi niliwaambia sisi sote tunategemeana. Amen. Ili mimi niwe hapa lazima wewe uwe mbele yangu, maana usipokuwa mbele yangu mimi sina sababu ya kuwa hapa. Ikiwa nitakudharau wewe, ikiwa nitaona wewe ufai, ikiwa nitajiona mimi ni mkubwa kuliko wewe, manake Mungu atanishusha, na hiyo ni roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniamini akanipandisha madhabahuni kwa sababu anajua naweza nikasimama mbele yako na nikasema kitu, lakini pia Mungu ameniamini nisimame hapa mbele kwa sababu anajua anaweza nitumia mimi kubadilisha maisha yako. Haleluya. Ikiwa Mungu hakuniamini asingeniweka hapa mbele, lakini ikiwa Mungu hakuniamini asingeweza kunifanya nisimame mbele yako, kwa sababu kuna walio wakubwa kuliko mimi, kuna walio wazuri kuliko mimi, kuna waliosoma kuliko mimi, kuna walio na pesa kuliko mimi, kuna walioinuliwa kiuchumi kuliko mimi. Lakini ni kwa nini Mungu ameniamini? Ni kwa sababu amejua ndani yangu naweza kujishusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yeyote kwenye nafasi ulionayo lazima ujue kujishusha, maana usipojua kujishusha shetani atafanikiwa kukutoa kwenye nafasi yako. Maana walio wanyenyekevu wanapata neema. Neema ndio pale unastahilishwa hata usikostahili. Inaweza pata ajali gari, watu wote wakavunjika vunjika wakaumia, wengine wakawa mahututi, wewe ukatoka umechubuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema. Ni neema kwa ajili ya wale wanyenyekevu. Shetani hatapata nafasi ya kukuondoa kwenye nafasi yako ya uzima akaweka mauti ndani yako kama utakuwa mnyenyekevu. Wengine shetani amepata nafasi ya kuweka magonjwa ndani yao kwa sababu kuna mahali walijiinua, kuna mahali waliona wanafaa, kuna mahali walijiona wanastahili, na kwa sababu walijiona wanastahili, Mungu akasema, mimi nilikuumba kwa sura na kwa mfano wangu, hauwezi kuniinulia mabega. Anaruhusu shetani anakupiga. Lakini pia kiburi hubomoa nyumba. Kiburi huwa kinabomoa nyumba. Biblia inasema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono miwili, kwa mikono yake mwenyewe. Lakini pia ukisoma Mithali 15 mstari wake wa 25, Biblia inasema Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane. Ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi. Manake ikiwa wewe ni baba ndani ya familia, ikiwa wewe ni mama ndani ya familia, na unaleta kiburi ndani ya ile familia, unaleta kiburi ndani ya ile ndoa, manake Mungu peke anaruhusu shetani aisambaratishe nyumba yako. Ndio pale unaweza jikuta Mbona tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tuna upendo, tulikuwa tuna furaha, tulikuwa tuna bebi wangu ananiletea zawadi, nilikuwa naweza kufanya hivi na vile. Lakini tu inafika mahali unajikuta mwanaume anaanza kukuona haufai, mwanamke anaanza kuona we ni baba usiyestahili. Kumbe kuna sehemu ndogo tu Mungu amekuinua kidogo tu, na kwa sababu Mungu amekuinua kidogo tu, unajiona ya kwamba wewe unafaa, unajiona wewe unastahili, unajiona wewe hauwezi kujishusha mbele ya mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe ni mwanamke uko kwenye ndoa, umeinuliwa tu, yani unaanza kufanya biashara kidogo tu, umejiona unaweza kusevu 100,000 kwa mwezi, unaanza kumletea mume wako kiburi. Haleluya. Umejiona tu una uwezo wa kucheza mchezo wa 10,000 kila baada ya siku 3, unaanza kuleta kiburi ndani ya nyumba. Unaanza kuleta kiburi kwa mume wako. Unaanza kuleta kiburi kwa familia yako. Unaanza kuleta kiburi kwa wake zako. Kumbe kile ni kitu ambacho shetani amekiinua kwako ili ahakikishe unapoteza hiyo ndoa. Na wengi wetu leo tunateseka, wengi wetu leo tunalia, tunaomba Mungu atupe ndoa, lakini kitu kilichosababisha ndoa za kwanza zikaharibika ni kiburi. Hivi unajua mtu mjuaji hanaga rafiki? Wangapi tunaelewa? Mtu mjuaji hanaga rafiki. Na kinachomfanya asiwe na rafiki ama kinachomfanya asiwe na watu karibu yake ni kwa sababu yeye anajiona anajua. Na kwa sababu anajiona anajua, kila mtu anamwacha abaki na ujuaji wake. Kila mtu anamwacha abaki pale. Ndio pale kuna mtu anaweza ona hii njia unayopita nayo kule mbele kuna shimo, na lile shimo hakuna sehemu ya kugeuzia gari, lakini kwa sababu tu wewe ni mjuaji wanakuacha uende. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni binti, umekutana na kijana anakutongoza na kuambia nakupenda, nitakuoa hivi na vile, hiki na kile, lakini kumbe yule mtu sio mtu mzuri. Yamkini ni jambazi, yamkini ni muuaji. Mwingine ana ndoa 5, mwingine ana ndoa 3, mwingine ana ndoa 7, mwingine ana watoto 20, lakini kwa sababu unajifanya mjuaji, watu wanakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu wewe ni mbishi, watu wanakuacha. Ndio unashangaa umeolewa siku ya harusi, kama ni hapa kanisani, unashangaa wamama wamekuja 5, kila mmoja amebeba watoto huku na huku, anakuja kuzuia ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine unakuwa unawajua, na wengine wanakuwa ni majirani wa huyo mwanaume, lakini kwa sababu wewe ni mjuaji, kwa sababu wewe ni mbishi, kwa sababu shetani ameshaweka kiburi ndani yako, unaingia ndoa mbaya, ama unaingia kwenye ndoa isiyostahili, unaacha ndoa ya amani, unaenda ndoa ya mchongo, kwa sababu tu shetani ameweka kiburi ndani yako na wewe ni mbishi, haushauriki. Ukijiona kila unapoambiwa kitu unatoa maelezo. Yaani kuna mtu ukimwambia tu kwa nini umefika sahihi, anakupa majibu 10,000. Ama ukamwambia hii unakosea, kabla hujamwambia ni kwa nini unakosea, yeye anakupa sababu 10 za kukuonyesha kwamba yuko sahihi. Ujue yule mtu ndani yake ana kiburi. Maana mtu ambaye hana kiburi akiambiwa hiki unakosea, atataka kujua amekosea wapi na ajirekebisheje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfanyakazi ofisini anaweza ambiwa hii bwana hatufungagi hesabu hivi, lakini kwa sababu ndani yake anajijua, anajua, anajiona anaweza, anang'ang'ana kufanya anachokijua. Na kwa sababu hiyo kuna watu hawatamshauri, itaenda tu ripoti kwa bosi, bosi yule bwana haambiliki, hatuwezi kumshauri, hatuwezi kumshauri. Na kwa sababu hatuwezi kumshauri, kila mtu anamwambia bosi, tafuta mtu mwingine ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Unaweza kuwa na vyeti vizuri, unaweza kuwa na CV nzuri, unaweza kuwa yamkini umesoma kuliko hata watu wote ofisini, lakini tu kwa sababu ya kitu kinaitwa kiburi, Ukapoteza nafasi kwa sababu ya kitu kinaitwa ubishi, ukapoteza nafasi. Jiulize pale ulipo, ni mara ngapi unabishana hata usipostahili kubisha? Ni mara ngapi mtu anaweza kuwa anataka kukuambia kitu kizuri lakini wewe unabishana? Ni mara ngapi unaweza ambiwa kitu lakini badala ya kukijengea hoja positive, wewe unaitolea hoja negative? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 21:24, mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi, hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Mwenye kiburi na kutabakari. Kutabakari, huyu ni mtu ambaye ana kiburi kilichofika mahali pa juu. Yaani huyu ni yule mtu ambaye hashauriki, anaamini moja yake ni moja, hata kama hiyo moja sio moja ni mbili, yeye anaamini moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kila anachokifanya huwa anakifanya kwa majivuno na kiburi, akiamini ya kwamba anaweza. Kumbe wakati mwingine kujipitia hayo hayo majivuno, kupitia hicho hicho kiburi, anajikuta amepoteza nafasi. Haleluya. Njia nyingine ama kitu kingine ambacho shetani ukitumia kuweza kumuondoa mtu kwenye nafasi ni hofu. Sema hofu. Sema tena hofu. Hofu. Kuna mtu anaogopa ndoa. Kuna mtu shetani amemwekea roho ya kuogopa kazi. Kuna mtu amewekewa tu hofu ndani yake. Mungu alikuumba wewe kuwa mfanyabiashara, lakini unaogopa watu. Mungu alikuumba wewe kuwa mtumishi wake, lakini kinachokufanya hautumiki, kinachokufanya ufanye ile kazi ambayo Mungu alikuumbia, kinachokufanya ufanye kile kitu ambacho Mungu alikuumbia ni uoga ambao shetani ameweka ndani yako. Amekujengea hofu, hofu ambayo inakufanya uone hauwezi. Haleluya. Unawaza hivi, mimi kweli wakiniona nimeenda Memoria nimebeba nguo mkononi nauza, itakuwaje? Hofu. Mimi nikiingia kwenye ndoa, vile mama yangu aliteswa, vile mama yangu aliteseka, vile dada yangu aliteseka, mimi nitaweza? Unaogopa. Hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi hii kazi ninaweza kweli? Vile mimi nasikiaga yule bosi ni mkali, alafu nimepata ajira pale, kweli nitaweza? Na kwa sababu ya hofu iliyo ndani yako, shetani huwa anakutengenezea makosa ya mara kwa mara, makosa ya mara kwa mara. Lakini yale makosa hayaji kwa sababu haujui, ama yale makosa hayaji kwa sababu unastahili kukosea. Yale makosa yanakuja kwa sababu hofu ikisha kutengenezea uoga inakufanya ujione uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ikiwa tu ndani yako unajiona hauwezi, hata kama ni kitu ambacho unakiweza, shetani anakufarakanisha. Ukishajiona tu hauwezi kufanya biashara, unaweza ukaenda kwenye biashara, lakini kwa sababu ndani yako unajijua huwezi, wateja hawaji. Unaweza kuwa ni mpishi mzuri na Mungu alikuumba wewe kuwa caterer, mpishi, si ndivyo? Unaweza ukapika chakula na ukahudumia watu na ukafanya vizuri, na kwa sababu ya mapishi ukasomesha, kwa sababu ya mapishi ukajenga, kwa sababu ya mapishi ukanunua gari. Lakini shetani akishakwambia tu uwezi, amekuwekea hofu. Ukipika wali kilo 2 unaunguza. Haleluya. Inawezekana uko hapo una fursa nzuri za kufanya biashara, lakini shetani ameweka uoga ndani yako, unaogopa kuanza, Unajiuliza, je, nikianza hii biashara ikifa nitafanyaje? Nikikopa hii pesa nikiingiza kwenye biashara ikipotea nitafanyaje? Nikiingia kwenye hii ndoa ama nikiingia kwenye haya mahusiano, nikiolewa mama mkwe itakuwaje? Sikia nikwambie, chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako amekupa na neema ya kukifanya. Haijalishi ni biashara, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni kazi, haijalishi ni mtu wa namna gani ambaye shetani amekuwekea hofu ndani yako. Ujue tu kama Mungu amekuamini kwenye ile nafasi, ujue lazima atakupa na neema ya kukaa pale. Mungu hawezi kukuweka mahali ambapo anajua haustahili. Mungu hawezi kukuweka mahali ambapo anajua hauwezi. Kama tu Mungu amekuumba kuwa mtu fulani, ujue tu vile ambavyo Mungu alikuumba, vile vile ukijiamini na ukamwamini Mungu aliyekuweka kwenye ile nafasi, yeye peke atakushindia vita vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotufanya tunaogopa ni kwa sababu hatuamini kama aliye juu yetu ana nguvu kuliko wao. Hatuamini kama aliyetupa nafasi ana nguvu kuliko wao. Hatuamini kama aliyetuchagua ana nguvu kuliko wao. Tunasikia sauti za ndugu, tunasikia sauti za marafiki, tunasikia sauti za mizimu ya ukoo, tunasahau ya kwamba Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake, na kama alituumba kwa sura na kwa mfano wake, ameweka nguvu ndani yetu, ameweka uwezo ndani yetu, ameweka mamlaka ndani yetu, ameweka vipawa ndani yetu, ameweka kibali ndani yetu. Ikiwa tunamwamini yeye tu, kila kitu kinawezekana. Mungu hakutupa roho ya woga. Ukiona tu ndani yako unaogopa, ukiona tu ndani yako una hofu, ujue hilo ni pando la shetani. Maana roho wetu ana nguvu, roho wetu ana mamlaka, roho wetu ana kibali, roho wetu ana upendo, roho wetu ni mpole tena ni kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anaweka uoga maishani mwako kwa sababu anajua akishaweka uoga maishani mwako, imani juu ya Mungu inapotea. Na imani juu ya Mungu ikipotea, hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake ukiwa na hofu ndani yako, kitu ambacho hujakiona, kitu ambacho hujakishika, kitu ambacho hujakihisi, hauwezi kuamini. Na kwa sababu huwezi kuamini, hauwezi kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kwamba wewe Mungu amekuumba kuwa tajiri, hata kama haujaona dalili, hata kama ndani ya familia hakuna aliye tajiri, hata kama watu ambao wanakuzunguka wa karibu yako hakuna ambaye ni tajiri, wewe ukijiamini tu kwamba wewe ni tajiri, na itakuwa hivyo. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunawaambiaga, unapofika kwenye madhabahu ya Mungu ukakutana na mtumishi wa Mungu, Mungu ameweka neema ya kinabii ndani yake. Akikwambia kitu, tii. Alafu ukisha tii, acha uoga. Haleluya. Ikiwa tu ndani yako utaogopa, hakuna utakachoweza kukifanya. Ikiwa tu ndani yako utaogopa, hakuna chochote utakachokipokea. Maana shetani anapotanguliza uoga ndani yako, huwa anapoteza imani yako. Na akishapoteza imani yako juu ya Mungu, hauwezi kupata kile kitu ambacho Mungu anataka ukipate. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Ikiwa ndani yako una imani lakini una hofu, manake yale matendo yanayoendana na imani yako yanafanyaje? Yanapotea. Na yakishapotea, manake kile unachokiamini hakiwezi kutimia. Petro alipoambiwa mimi ni Yesu nifate, alimwangalia Yesu akasema ila kweli wacha nimfate. Akatembea hatua ya kwanza juu ya maji, akatembea hatua ya pili. Alipotembea hatua ya tatu, hofu ikaingia ndani yake. Na pale tu hofu ilipoingia ndani yake, alianza kuzama.
Nini kilimfanya azame? Ni kwa sababu imani yake juu ya Mungu iliondoka. Ndivyo vile wewe pale unaweza kaa uko kwenye njia ya baraka kabisa, uko kwenye njia ya mafanikio kabisa, uko mahali ambako ni Mungu alikuweka ili akuinue, uko mahali ambako Mungu amepanga kubadilisha jina lako, lakini changamoto kidogo tu zikakufanya imani uliyokuwa nayo mwanzo juu ya Mungu, ile imani ikapotea. Na ile imani ikishapotea, maana yake kinachofuata ni kuzama. Ndio ulianza biashara una imani kubwa ya kufanikiwa. Ulianza biashara ukiwa na imani kubwa ya kufungua akaunti na ukasevu pesa nyingi, lakini kwa sababu ulikutana na changamoto moja ya kutapeliwa, imani juu ya Mungu imeenda. Na kwa sababu imani juu ya Mungu imeenda, umeacha biashara, umeenda kufanya vitu vingine. Na kati Mungu aliumba mikono yako, akaweka bidhaa kwenye mikono yako, akijua kwamba kwa mikono yako watu watafanikiwa, kwa mikono yako utahudumia wanaokula, utahudumia wanaovaa, utahudumia kila kitu, lakini tu kwa sababu ya hofu, shetani akakuondoa kwenye njia yako. Lakini pia kitu kingine kinachosababisha shetani anaondoa watu kwenye nafasi yao ni hasira. Biblia inasema kwenye Yakobo 1 mstari wake wa 20, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Haleluya. Ukipita kote hapo ukiuliza mtu akiwa na hasira anafanya nini, unaweza shangaa majibu yake. Haleluya. Kuna anayetukana, kuna ambaye akikasirika anaongea cherehani rudisha nyuma. Kuna ambaye akikasirika anapiga mtu yote anayekuja mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akikasirika yeye haongei. Na huko kuongea kwake hakuishii tu wewe uliye mbele yake. Haijalishi ni nani yuko mbele yake kwa dakika hiyo, yeye haongei. Na mwingine mmemsikia pale akikasirika anatetemeka. Imagine sasa ndo uko na mke nyumbani unamuongelesha anatetemeka, sipati picha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anatumia hasira kwa sababu anajua ukiwa na hasira, hasira ni pando la shetani. Amen. Na kama ni pando lake, maana yake anaanza kukutwist vile anataka. Ndo anaweza kuambia mtukane, na uangalie ni nani unamtukana. Wewe unatukana tu. Anakuambia ongea, tena utaongea maneno hadi ya uvunguni ukitaka kuyaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya hasira unaongea. Mwingine akiwa na hasira anazira. Yaani kama ndo anaishi nyumbani anaondoka, afu asemi, simu apokei, message ajibu, tena akienda mbali zaidi anazima na simu. Kama ni mfanyakazi ofisini, umeondoka ukazima simu, unapigiwa simu upatikani, ukirudi kazi unaikuta. Haleluya. Ndio mwanamke sasa umeolewa kwenye ndoa, mmekosana kidogo tu, alafu ukawa unaongea sana sana, alafu unayemuongelesha ni mwanaume ambaye hapendi makelele. Najua nature ya wanaume wengi hawapendi mwanamke anayeongea. Alafu unakutana na kimwanamke kinaongea cherehani rudisha nyuma. Unaongea maneno mengi mpaka umemtukania baba yake, umemtukania shangazi yake, umeenda umemtukana hadi mama yake mzazi. Hasira zikiisha una ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengi tumepoteza nafasi kwa staili hiyo. Hasira za dakika 5 zinakuharibia uaminifu ulioujenga kwa miaka 5. Hasira za dakika ngapi? 5. Manake shetani anahakikisha kwenye hiyo hasira anakutumia vizuri. Yaani manake ili asijute kwa hizo dakika 5 za hasira. Mwingine ni dakika 3 tu. Na ukitaka kujua huwa linakuwa ni pando la shetani, baada ya kufanya kile ulichokifanya huwa unajuta. Bwana Yesu asifiwe. Unajuta. Ukikutana na mtu mstaarabu anakusamehe.
Ukikutana na mtu mwenye hofu ya Mungu anakusamehe, maana anajua ni hasira tu. Ila ukikutana na mwenye mizimu ya ukoo ambaye pia hataki ufanikiwe, ambaye pia mizimu ya kwao haitaki wewe uinuke, umeisha. Haleluya. Yaani kama kwenu kuko na madhabahu ambazo hazitaki uishi kwenye ndoa, alafu na mwanaume aliyekuoa naye kwao kuna roho hazitaki akae kwenye ndoa, alafu kwenye zile hasira zako umeongea maneno ya kejeli, umeongea maneno ya kutukana, umemdhihaki, umeongea kile kitu, ile mizimu ya kwao inamwambia huyu hafai kuwa mke, fukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo hata ongea maneno mengi, na yeye hasira za kwao anachukua mabegi anakurushia nje. Haleluya. Baadaye unakuja kujiuliza, kwani hivi mbona kama ni kitu kilikuwa kidogo tu, mbona kama mambo yamekuwa makubwa sana? Kumbe shetani alitumia hasira ili kuhakikisha anakutoa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mtoto mpendwa nyumbani, wazazi wanakupenda, ndugu zako wanakupenda, lakini tu ndani yako uko na roho za limitation, uko na roho za mipaka. Unajikuta tu hasira moja tu hivi unamjibu baba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjibu baba vibaya kwa sababu ya ile tu kwamba huyu ni mtoto kipenzi, haleluya, alishaandika sijui ndo urithi, sijui ndo wosia, sijui ndo kitu gani, kwamba huyu mwanangu atashika hiki, huyu mwanangu atashika hiki, huyu kwa sababu ni kipenzi changu ataimiliki hii kampuni, labda afe ndo wengine wataichukua. Anaenda mahakamani kufuta. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uko na roho za mipaka ambazo hazitaki ufike mbali. Uko na roho za mipaka ambazo hazitaki udumu kwenye utajiri. Uko na roho ambazo hazitaki uinuke ufike mahali alikofika baba yako. Wanakuwekea hasira, na ile hasira tu ndani ya dakika chache unafuta vitu ambavyo viliandaliwa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona tu mara kwa mara unakasirika bila sababu, unatakiwa ujue hilo ni pando la shetani. Kuna mahali ambako uko na shetani hataki ukae pale, na kwa sababu hataki ukae pale ndo anakutoa. Na kitu chepesi anachokitumia ni hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema hasira. Hasira ni mbaya. Hasira ya mwanadamu haitendi haki. Mimi sijasikia mtu wote hapa nimehoji, hakuna mtu niliyemsikia amesema nikiwa na hasira mimi naendaga kuomba. Inua mkono juu nikuone. Ah, ni yule mtoto tu, tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye akiwa na hasira anaenda madhabahuni kulala kuomba. Hakuna mtu ambaye akiwa na hasira anasema wacha mimi nikachukue sadaka nikatoe. Hakuna mtu ambaye akiwa na hasira anasema wacha niende pale kanisani kwa Pastor Kalinga nikachukue mafuta ya upako. Hayupo. Hasira siku zote huwa inakuweka mbali na Mungu. Na kwa sababu inakuweka mbali na Mungu, ile moment tu ya zile hasira ndio muda shetani anatumia kufanya vyake. Hasira itakuja kuisha, ndoa imeisha. Hasira itakuja kuisha, kazi imeisha. Hasira itakuja kuisha, umefarakana na mtu wa hatima yako.